Mgombea wa kiti cha uwakilishi wadi ya Tezo katika kaunti ya Kilifi, Thomas Chengo, ameomba wapinzani wake kutoeneza chuki na propaganda wakati huu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu na badala yake kuuza sera ili wananchi wamchague kiongozi mwenye sera za maendeleo. Akizungumza kwenye makala ya Sema na Malenga, aliwaomba wapinzani wake kuacha kukashifu uongozi wake na badala yake kupiga siasa za amani.
Wako na kibarua kigumu sana cha kueleza wananchi ni kipi kigeni watakachokileta mbali na yale mazuri ambayo tumeweza kuyatekeleza. Na ukikuta mara nyingi ndio maana ajenda kwao hamna isipokuwa ni propaganda tu kwa wingi. Lakini kwa sababu hiyo nasema mimi niko tayari kuendeleza upendo wa Wanatezo. Asante.
Kuhusu suala la ukosefu wa ajira kwa vijana, alisema kuwa vijana wasitarajie kuandikwa kazi bali watafute mbinu mbadala ikiwemo kujiajiri wenyewe hata kwa kufanya biashara, maana nafasi za ajira ni finyu.
Nataka nifafanue kwamba ajira ni nini. Maana mara nyingi tunapozungumzia ajira tunafikiria kwamba ni uende ukaajiriwe na serikali ama uende ukaajiriwe na kiwanda, lakini ajira, kuna ajira hiyo ya kuajiriwa na kuna ajira ya kujiajiri. Nataka niseme kwamba swala la ukosefu wa ajira limekuwa donda sugu katika taifa na katika bara zima la Afrika na hata sehemu sasa hivi ya Europe. Kwa hivyo tunaona kwamba sio tatizo ambalo ni dogo, ni tatizo ambalo ni kubwa na linapenda sana mikakati mikubwa.
Alimalizia kwa kutoa ushauri kwa Wanatezo na kuwaomba wamchague kwa kipindi kingine ili aendelee kufanya kazi aliyopewa na Wanatezo.
Tunapoenda kufanya maamuzi tarehe 9, najua ni maamuzi kwa sababu ya katiba tu, lakini ingekuwa si kwa sababu ya katiba tungeendelea kufanya kazi pamoja nanyi. Hatujakosa, hatuna kosa na tutakuwa hatujafanya kosa utakapompigia Thomas Mumba Chengo. Tuliweza, tunaweza na tutaweza.
Kitendawili hicho kwa hivi sasa kiko mikononi mwa wananchi wa Tezo waking'amue. Nikiripoti nikiwa katika wadi ya Tezo, gatuzi la Kilifi, mimi ni Harun Toya.